Hamjambo wanafunzi?
Hatujambo mwalimu, shikamoo.
Marahaba. Leo nimewaandalia kipindi kingine kuhusu sauti za Kiswahili. Haswa leo tutaangalia sauti ya K na G. Sauti gani?
K na G.
Basi tutatumia hizi sauti mbili kuunda silabi. Na ni jinsi gani tutaunda silabi? Tutatumia vokali A, E, I, O, U. Kisha tutapachika kwenye silabi ya kwanza K. Haya, nitasoma na mrudie. K,
K, Ke, Ki, Ko, Ku.
Ke, Ki, Ko, Ku. Tuangalie sauti ya pili ambayo ni G. Tutapachika pia vokali za Kiswahili na tuunde silabi. Ga, Ge, Gi, Go, Gu.
Ga, Ge, Gi, Go, Gu.
Kisha ukishaelewa kutamka silabi za hizi sauti, unaweza zitumia kuunda maneno ya Kiswahili. Na kumbuka tunasoma maneno ambayo ni tatanishi kimatamshi. Basi tutaangalia mifano ya maneno ambayo nimewaandalia hapa. Nitasoma vile vile ukirudia. Kanda, ganda, keti, geti, kuku, gugu, kawa, gawa, koma, goma, kesi, gesi, kenge, genge, kundi, gundi, koti, goti, kanga, ganga.
Kanda, ganda, keti, geti, kuku, gugu, kawa, gawa, koma, goma, kesi, gesi, kenge, genge, kundi, gundi, koti, goti, kanga, ganga.
Kisha nitahitaji sasa nyie mrudie. Tuanze
Sauti K na G.
tena.
Sauti K na G. Silabi K, Ke, Ki, Ko, Ku, Ga, Ge, Gi, Go, Gu.
Haya, tamka maneno.
Kanda, ganda, keti, geti, kuku, gugu, kawa, dawa, koma, goma, kesi, gesi, kenge, genge, kundi, gundi, koti, goti, kanga, ganga.
Swadakta. Basi tutatumia haya maneno kuunda vitanzandimi. Vitanzandimi ni sentensi ambazo zina maneno tatanishi kisarufi. Na ukumbuke vitanzandimi vinakusaidia wakati ambapo au vinaboresha lugha yako kwenye matamshi. Nitasoma mifano ya vitanzandimi ambavyo vimeundwa ukitumia haya maneno tatanishi. Watu wale walipiga kura baada ya kutoka mjini. Utasoma baada yangu, sawa? Watu wale walipiga kura baada ya kutoka mjini.
Watu wale walipiga kura baada ya kutoka mjini.
Mgoti amefika kwenye kesi ya gesi na kuketi kwenye goti.
Mgoti amefika kwenye kesi ya gesi na kuketi kwenye geti.
Tena.
Mgoti amefika kwenye kesi ya gesi na kuketi kwenye geti.
Magugu yaling'olewa na kupewa kuku wa jirani.
Magugu yaling'olewa na kupewa kuku wa jirani.
Naam, swadakta. Utamu wa kusoma vitanzandimi ni kusoma kwa haraka haraka, sivyo? Haya, tujaribu kusoma kwa haraka. Nambari ya kwanza.
Watu wale walipiga kura baada ya kutoka mjini.
Sentensi ya pili.
Mgoti amefika kwenye kesi ya gesi na kuketi kwenye geti.
Sentensi ya tatu.
Magugu yaling'olewa na kupewa kuku wa jirani.
Swadakta. Asanteni sana, tukutane kwenye kipindi kingine cha sauti ch na j. Kwa heri.